Changamoto, shule imekuwa ni chaka. Shule imekuwa ni chaka katika kijiji changu. Kwa kweli hata watu wabaya wanaweza wakaenda kujificha pale. Sasa nilikuwa naomba kwa watu wanaohudumia, watu wa chama, hususani Umoja wa Wazazi, Chama cha Mapinduzi, najua serikali yetu ni sikivu na chama chetu ni sikivu, na waomba wakae vikao, waangalie namna ya kuiboresha hiyo shule. Kwani wakiboresha hiyo shule ni maendeleo kwa kijiji, wilaya, mkoa na hata taifa kwa ujumla. Kama wameshindwa kwenye sehemu hiyo ya kuleta hicho chuo na hiyo hospitali ya kanda, basi wairudishe iwe sekondari.
Tuangalie kwa macho ya huruma kabisa wanakijiji wa Milala hii. Watoto wetu wanasomea mbali mno, ni maili nyingi kutoka hapa mpaka mjini watoto wanakosomea. Hivyo hivyo tunapata changamoto, watoto wetu wanabeba mimba ovyo. Isitoshe wanaishia nani njiani, hawamalizi nani masomo yao, wanaishia madarasa. Pengine mtu anasoma form 2 anaacha, anasoma form 1 anaahirisha kwa ajili ya usafari ya kutembea kila siku kutoka huko kwenda kusoma mbali huko.
Mimi ni mkazi wa hapa Milala na ni mzazi vile vile. Kwa hiyo adha ya shule yetu hii tunaipata kwa kweli ni kubwa, kwa sababu watoto wanasoma umbali mrefu kutoka Milala hapa mpaka Misunkumilo, wanachukua muda mrefu kwenda kufika, na sisi kama wazazi kwenda na kurudi kila siku shilingi 2000. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa sisi wazazi kwa mwaka mzima kumsomesha mtoto shule kwa kutumia gharama za nauli. Vile vile watoto wa kike nao wanapata adha kwa kweli, kwa sababu wanapoendelea kubebwa na bodaboda wanafika sehemu wanapata vishawishi mpaka wanaweza kupata mimba hata za utotoni. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli inatusumbua kama sisi wazazi. Mimi mwenyewe hapa ni mzazi vile na mtoto ambaye mpaka hivi saizi imeshalazimika kumpangishia chumba Misunkumilo kwa sababu ya kushindwa namna ya kumudu nauli za kila siku za kwenda na kurudi.
Waifufue angalau iwe sekondari ili kuwasaidia watoto wanaotoka huku kwenda umbali huo. Angalau shule ikiwa karibu, wanafunzi watasoma kwa wingi. Wengi wameacha shule kwa ajili ya umbali huo.
Kufuatana na usafiri wenyewe uliopo pale, barabara yenyewe ya lami, watu wanaopita mle kuna kupata ajali wanafunzi njiani. Kwa hiyo haya yote yanatuijia ugumu kwetu, lakini hatuna la kufanya, tutafanyaje? Inabidi waende tu wakasome, hakuna zaidi ya hilo.
Hata hizi zimejengwa vizuri zenye kiwango cha hali ya juu. Sasa mtoto kuendelea kukaa kwenye magofu haya kwenye manyumba ambayo hajakarabatiwa, ikabidi waanze kujitoa moja moja. Hatimaye tukafikia kwamba wanafunzi wameisha, waliobaki tukahamishia shule ya sekondari ya Uvinza Kigoma.